Letea leo stori ya kijana mmoja aitwaye Juma. Alizaliwa katika familia maskini kijiji cha Matopere. Maisha yake yalikuwa magumu sana. Mara nyingi alilala njaa, alisoma kwa taa, alisoma kwa mshumaa, alivaa viatu vilivyotoboka tobo tobo. Licha ya changamoto hizo, Juma alikuwa na ndoto kubwa. Alitaka kuwa mfanyabiashara mwenye mafanikio makubwa kama wafanyabiashara tunaowaona sasa hivi na kuwasikia katika mitandao ya kijamii. Alianza kuuza barafu shuleni. Alibeba chupa za maji kwenye troli dogo na kuwauzia watu ili aweze kupata mtaji au kipato. Wakati wenzake wakicheza, yeye alikuwa akitafuta njia za kujifunza kuhusu biashara. Baada ya miaka kadhaa, alihamia mjini kutafuta maisha. Alifanya kazi ngumu sana kama mhudumu wa mgahawa huku akijiwekea akiba zake kidogo kidogo. Kila senti aliyoipata aliweka nguvu yake kubwa katika kujifunza kuhusu masuala ya ujasiriamali, kusoma vitabu, kuhudhuria semina na hakuwahi kukata tamaa hata siku moja. Siku moja alipopata mtaji mdogo, alianzisha biashara yake. Alianza na nguo chache za mtumba, lakini bidii, uvumilivu na jitihada kubwa, hasa nidhamu iliyomsaidia katika biashara yake, aliweza kupanua biashara yake. Ndani ya miaka michache akafungua duka lake mwenyewe, na leo Juma ni mmiliki wa maduka kadhaa ya nguo na anawasaidia vijana wengi waliokuwa na ndoto kama yake. Ujumbe huu unatufunza mambo makubwa kwamba